Karibu na asante kwa kuendelea kutazama Bona TV. Hizi ni sekeseke za michezo ambazo zimeweza kujili kunako siku hii ya leo, na tunaangazia Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo weekend hii tutashuhudia michezo kadhaa ikipigwa, lakini siku ya Jumamosi Mwadui watakuwa pale mjini Shinyanga wakiwalika Namungo FC kutoka kule Luanga mkoani Lindi, lakini pia Azam FC watakuwa uwanja wa Uhuru kukabiliana na Coastal Union ambao wametoka kupata sare dhidi ya KMC, lakini pia Lipuli watakuwa nyumbani kuwakaribisha mabingwa watetezi Simba Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam, huku Young Dar es Salaam wao watakuwa wanawalika Tanzania Prisons kunako uwanja wa Taifa majira ya saa 1 za usiku. Hiyo ni michezo ambayo itapigwa kunako Ligi Kuu Tanzania Bara siku ya Jumamosi, na tunashuhudia kutazamia mengi baada ya michezo iliyopita kushuhudia Simba wakiendelea kupata ushindi, lakini pia Yanga wakiangukia pua baada ya kupata sare ya 1-1 dhidi ya Mbeya City wagonga nyundo kutoka pale jijini Mbeya. E bana, wakati Simba Sports Club wakielekea kule mjini Iringa kwa ajili ya mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Lipuli utakaochezwa siku ya Jumamosi, wamepitia kule Mikumi na kuweza kuzindua tawi la Simba Mikumi, ambapo wameposti picha mbalimbali ambazo zinaonyesha kama ambavyo unatazama kwenye skrini yako hapo, na Simba wamesema asanteni wana Simba wa Mikumi kwa upendo wenu na zawadi ya katoni 20 za maji ambazo wameweza kupatiwa, hicho kikosi cha Simba kikiwa kinaelekea kule mkoani Iringa. Kunako auga wa kimataifa bwana, tunatua pale nchini Nigeria ambapo nahodha wa zamani wa Nigeria ameteuliwa kuwa kocha msaidizi. Huyu si mwingine ni Joseph Yobo. Na Nigeria imemteua Yobo kama kocha msaidizi wa timu ya taifa akiwa na miaka 39. Atafanya kazi chini ya kocha Gernot Rohr akichukua nafasi ya Imama Amapakabo kwenye benchi la ufundi, kulingana na taarifa ya shirikisho la soka nchini Nigeria imeweza kuthibitisha hivyo. Lakini pia tukipaa kule barani Ulaya leo tutashuhudia nusu fainali ya Coppa d'Italia ambapo klabu mbili zenye historia kubwa nchini humo zitaumana, AC Milani ikichuana vikali na Juventus ya Cristiano Ronaldo, mchezo ambao unatazamiwa kuwa mkali kutokana na rekodi za timu hizo mbili za hivi karibuni. Katika michezo mitano iliyopita, Juventus wameweza kuibuka na ushindi katika michezo yote mitano. Je, AC Milani ambayo yupo Zlatan Ibrahimovic, Ibra Kadabla, nini takifanya kwenye mchezo wa sita ambapo wametoka kuumia michezo mitano iliyopita? Lakini pia tukiachana na taarifa hiyo, tukitua pale nchini Hispania, kocha wa Real Sociedad Imanol Alguacil amesema kama Barcelona hawataweka pauni milioni 58.7 mezani hatakuwa tayari kumwachia mshambuliaji wake Willian Jose. Kocha huyo amedai kwamba mchezaji wake anapenda kubaki kunako klabu hiyo mpaka mwishoni mwa msimu huu, wakati ambao Barcelona wanahitaji mshambuliaji wakiwa wanakabiliwa na Luis Suarez pamoja na Dembele, ambapo wanaugulia majeraha ambayo yatawafanya kuwa nje ya dimba kwa msimu mzima. Licha ya Barcelona kuisaka saini ya Jose, lakini pia Barcelona wameendelea kuhusishwa kumsaka Neymar Jr, ambapo inaonekana Barcelona wanahitaji mshambuliaji ambaye atakuja kuziba nafasi ya Luis Suarez pamoja na Dembele, endapo kama chama cha soka cha nchini Hispania kitaidhinisha Barca kufanya usajili huo, kwa maana ya kuwa kwa sasa hawana mshambuliaji yeyote ambaye anasimama pale kama force number 9. Na huo ndo mwisho wa habari ambazo tumeweza kukusanyia kwa siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu ambazo tunakuwekea kila uchao. Niite Master Plan, tukutane wasaa mwingine.